Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Mheshimiwa Spika, na kuliarifu bunge lako kuwa serikali imeshatoa vibali vya kuajiri watumishi 15,000 ili kuziba pengo lililosababishwa na kuondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara watumishi wa umma waliobainika kughushi vyeti. Mheshimiwa Spika, vibali kwa ajili watumishi hao vimetolewa katika ngazi ya wizara, idara zinazojitegemea, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, na waajiri wote wameendelea kujaza nafasi hizo. Mheshimiwa Spika, serikali pia imetoa vibali vya ajira kwa mamlaka zote za serikali za mitaa, kumbukumbu namba CFC 26 mkato 205 mkato 01 mkato PF 91 cha tarehe 22 Agosti 2017 na kibali kingine cha tarehe 12 Machi 2018 kuziba nafasi zote za watendaji wa vijiji na mtaa zilizoachwa wazi kutokana na zoezi la kuhakiki vyeti kwa kuajiri watumishi wapya. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 17/18, kwa kutambua umuhimu wa kuajiri watumishi wa kada mbalimbali, serikali imetoa vibali vya kuajiri watumishi 22,150 wakiwemo watumishi wa kada za ualimu 6,840, fundi sanifu wa maabara za shule 160, kada za afya 8,000, wahadhiri wa vyuo vikuu 624 na watumishi 6,526 wa kada nyingine.